KIVULI, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo bado Justin kama kiongozi wa serikali alikuwa anazungumza na wananchi pale sokoni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa. Jamani wananchi, kama huyu dada alivyofanya, kwanza nampongeza sana. Napenda wamama wote mwe majasiri kama yeye. Ukiona kwamba umeonewa, basi ofisi zetu ziko wazi kabisa. Njoeni. Kazi zetu sisi sio tu kukusanya kodi, vile vile kutatua hata kero zenu nyie. Tumeelewana? Wananchi wote walijibu kwamba wameelewa kwa sauti kubwa pale sokoni. Justin mara baada ya kumaliza hayo akazipiga hatua kuondoka na binti huyo. Wakaingia kwenye gari. Binti, unaweza kutupeleka nyumbani tukaone mazingira jinsi mafuriko yalivyoleta maafa? Justin akamuuliza hivyo yule binti. Ndio. Justin akamwamuru dereva wake waelekee nyumbani kwa binti na safari ikaanza. Baada ya mwendo mrefu hatimaye walifanikiwa kufika. Justin akaetoa macho akijaribu kulitafakari eneo hilo kama alikuwa analitambua vile. Wakazipiga hatua kuelekea usawa wa nyumba hiyo mara baada ya kushuka ndani ya gari. Justin akaendelea kulitafakari eneo hilo kana kwamba kama alikuwa analikumbuka. Lakini ni lini alifika na kwa kazi gani? Bado ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kukumbuka. Walifanikiwa kusimama karibu kabisa na mlango wa kuingia chumbani wakiwa na msaidizi wake. Binti akaziendeleza hatua kuingia ndani na baada ya muda akarejea. Hazikupita dakika nyingi, mama mtu mzima akatoka mle ndani akiwa amejipamba kwa nguo nyeusi, ishara kwamba alikuwa na kizuka. Karibuni, mama yule alizungumza huku akiwa anawapatia mkono, wakati Justin akiutoa mkono wake kumpatia mama yule. Kuna kitu alikuwa ameanza kukumbuka. Akabaki tu ameduaa akimtazama yule mama huku akijaribu kuvuta kumbukumbu aliwahi kumuona wapi. Kumbukumbu zilikuwa zinagoma kabisa, japo sura ya mama yule haikuwa ngeni kabisa machoni mwake. Wakaachiana mikono. Mama, huyo ndiye afisa niliyekuambia kwamba amelibeba swala letu, na hakika eneo letu limerudi katika mikono yetu. Binti akamtambulisha Justin kwa mama yake huku Justin akamtambulisha binti kwa mama yake huku akiwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Kaka, huyo ndio mama yangu ambaye bado ni kizuka. Sawa. Lakini kizuka maana yake nini dada? Maana isije ikawa naitikia tu alafu sijui maana yake. Justin alizungumza vile huku akiwa anacheka akisababisha na wenzake pia angwe kicheko. Kizuka ni neno ambalo tunalitumia sana watu wa kanda hii ya pwani. Linamaanisha kwamba mwanamke aliyefiwa na mumewe na bado yuko eda. Pole sana mama. Nashukuru nimeshapoa baba yangu. Lakini mama, kama nakufananisha hivi, kuna sehemu tulishawahi kuonana. Mama akanyanyua uso wake kumtazama Justin. Mbona hata mimi sura yako ni kama inakuja kuja hivi? Sio Justin wewe kweli? Na mama, ndo mimi. Jamani. Ndio maana hapa nilikuwa najisemea kwamba mbona sura sio mgeni. Mimi bado hujanifahamu baba. Bado mama. Mimi ni mama Mwarabu mwanangu. Haujaja hapa na mama yako pamoja na mkeo na mtoto wenu mkaka kabla ya kuondoka? Ndio, nimekukumbuka mama. Jamani, kweli binadamu sio milima. Siamini kabisa mama. Nashukuru sana mama. Mama yangu alinisimulia kila kitu kuhusu wema uliotutendea. Nashukuru sana mama. Hata wewe mwanangu, hili ambalo umelifanya leo ni kubwa sana. Hakika Mungu atakulipa mwanangu. Tumeonewa sana hapa. Nadhani umeletwa kama mkombozi wetu. Binti alibaki tu akiwa na tabasamu. Jamila, mama Mwarabu akaita.
Abe mama, binti akaitika akiwa anamtazama mama yake. Kipindi ulivyosafiri na marehemu baba yako, huyu kaka alikuja na mama yake kwa shida ya kupata ngamia kwa ajili ya matibabu yake. Baba yako akampatia ngamia bure kabisa. Naamini Mwenyezi Mungu ameamua tulipe kwa njia hiyo. Kwa kweli mama, asante sana kaka. Msijali. Kwa hivyo yule mzee niliyesikia kwamba anaitwa Mzee Mwarabu ndiye aliyefariki. Ni huyo huyo mwanangu. Da. Kwa kweli dunia hii sio ya watu wema kabisa. Wema hawadumu kabisa mama. Basi mara baada ya mazungumzo yale marefu, Justin pamoja na mwenzake wakaondoka mara baada ya kuachia kiasi cha pesa kwa ajili ya mtaji wa biashara, na akawaahidi kwamba atawakarabatia nyumba yao. Kweli hilo alilokuwa ameliahidi akalitimiza. Mama Mwarabu na binti yake walifurahia sana. Maisha yaliendelea kwenda mbele. Justin aliamua kuichukua familia yake kuanzia mama yake mpaka mke wake pamoja na mtoto kuishi naye ndani ya mji wa Masasi. Walikuwa na furaha sana huku wakiendeleza ibada. Mama Mwarabu pamoja na binti yake ndio walikuwa ni ndugu zao wakubwa katika mji huo. Jamani, nakufa. Nakufa mimi. Wanakuja hao jamani. Wanataka roho za wao jamani, mimi nitazipata wapi? Eti mjukuu wangu Zinduna, mimi nitazipata wapi jamani sasa? Yao jamani. Nakufa mjukuu wangu. Usiseme hivyo bibi. Zinduna mjukuu wangu. Nimeondoa roho za watu wengi sana wasio na hatia kupitia tamaa zangu ndani ya taaluma yangu. Awa mjukuu wangu. Bibi Nyamahenge alikuwa analia kwa kuzungumza maneno hayo kitandani alipolala akiuguzwa na mjukuu wake. Hali ilikuwa ni mbaya sana tangu siku ile ya kwanza alipohisi maumivu katika ubavu wake. Hali iliendelea vile vile huku akiwa anaropoka maneno yasiyofaa kabisa. Zinduna alikuwa anajitahidi sana kumtengenezea dawa ili kulinda uhai wake, lakini hakuweza kabisa kufanikiwa. Amri ya Mwenyezi Mungu ikatimia. Roho ya Bibi Nyamaenge ikaacha kiwiliwili na kurudi kwa Mola wake mara baada ya mateso makali ya kutokwa na roho. Zinduna akiwa anashirikiana na majirani zao wachache walifanikiwa kuusitiri mwili wa bibi huyo kaburini. Habari zake zikawa zimeisha pale pale. Zinduna alikuwa ameanza kuishi maisha ya upweke sana. Ndugu zake Sasha nao walikuwa wanamtafuta Sasha kila mahali bila mafanikio mara baada ya nyumbani kwake kumkosa. Hakukuwa nao kumuuliza kwa sababu hata Salama ambaye ndiye mtu pekee waliokuwa wanajua kwamba alikuwa ni bosi wake hawakuweza kabisa kumuona. Wakaamua waandike na kuanua matanga wakiamini kwamba Sasha wao wameshafariki tayari. Baba mwenye nyumba alipokuwa amepanga Sasha akawaomba ndugu zake Sasha waje kuondoa vyombo vyake ili aweze kupangisha kwa mpangaji mwingine chumba. Wakafanya vile na kuvipeleka vile vyombo nyumbani kwao. Vitu vile vya Sasha viliibua simanzi na kilio kwa ndugu zake, lakini hawakuwa na namna. Ikabidi tu wakubaliane na hali kwamba Sasha hakuwepo tena duniani. Na huu ndio mwisho wa simulizi inaitwa Kivuli. Umejifunza? Kama ni ndio, tuambie umejifunza kitu gani. Mimi naitwa Felix Mwenda. Simulizi ijayo inakuja muda wowote kuanzia sasa.